Hali gani? Kama kawaida ni simulizi yetu Mimi katika Penzi Zito. Nikutakie heri ya Christmas, ambapo wengi wenu mtakuwa kesho mkisherekea, na wasiosherekea tuwakaribishe washerekee. Kubwa ni kwenda kuwashukuru wote ambao mmekuwa nami mwanzo mwisho katika kunisapoti kuelekea mwisho wa mwaka, na wasihi sana niwakaribishe pia mwaka mpya. Kubwa, enda kusubscribe tuwe pamoja. Tuanze pale tulipoishia, tunaendelea kipande cha pili. Kubwa nirudi pale ambapo tuliishia kipande cha kwanza. Niwakumbushe kwa mbali kidogo, twenzetu. Likijana la watu kama limechurwa vile. Uwi. Hayo macho yake sasa kama anakonyeza vile. Aha. Wakati naangalia picha huku nalia chumbani, mara kwa mbali nilisikia mama naongea na simu. Hello. Tayari binti yetu tumeshamweleza kila kitu. Yeye hana kipingamizi. Anataka tu kijana aje waoane. Hapo ndipo tulipokuwa tumeishia kipande cha kwanza na tunaendelea kipande cha pili hapa. Karibu. Kuwa nami mwanzo mwisho. Shukrani zangu za dhati kwa wale ambao mna like, mnatoa maoni yenu. Asante. Sijui yao mengine yalikuwa ya aina gani, ila baada ya muda mama alikuja chumbani kwangu akaniomba nimpe albamu ya picha zangu. Nilimpatia akaondoka nazo. Baada ya muda rudisha, ila picha mbili hazikuwemo kwenye albamu ya picha zangu. Mimi sikujua kilichofuata zaidi ya ila ile siku. Na usiku ulipofika, mama aliniletea simu niongee na mama mchungaji. Nahisi mama ashamweleza hali halisi na akamuomba amsaidie kunibembeleza. Mama mchungaji aliniambia, Maya, mimi ni mtumishi wa Mungu. Je, una wasiwasi na mimi juu ya maisha yako? Nikamwambia hapana mama, sina wasiwasi wowote juu yako. Akaniambia, unahisi naweza kukuletea mtu asiye sahihi kwenye maisha yako? Nikakaa kimya mimi Maya. Mama mchungaji aliniambia, hii familia mimi naijua vizuri mno. Ni watu wazito, si kitoto. Ni wacha Mungu, hautojali kuolewa pale wala hautojutia. Na usifikirie eti ukiolewa ndio hauwezi kusoma tena. No, shule utaendelea kama kawaida. Kwa kweli mama mchungaji alinihusia mno. Mwisho akaniambia hata yeye alitamani angekuwa na mtoto wa kike. Yeye ndo angeolewa na Lahi. Jina gumu kweli, anaitwa Lahi. Haya. Bati kwa sababu hajajaliwa mtoto wa kike, basi hakutaka hiyo bahati iende mbali, maana ameamua nipe mimi. Bado sikuwa tayari jamani, kuolewa ni ishu ingine mjue. Alafu mkaka mwenyewe alivyo mzuri, nahisi ana mkeka wa mademu. Nilivyo kapore maskini, kazi yangu itakuwa ni kulia lia tu huko kwenye ndoa. Nilitamani wazazi wangu wanielewe kwenye suala lile, lakini ilishindikana kabisa. Siku iliyofuatia, yule mama na mama mchungaji pamoja na baba mchungaji walirudi tena pale nyumbani kwetu kwa ajili ya kuongea na mimi. Na awamu hii hawakuja patupu. Walikuja na kila kitu kinachotakiwa katika mahali yangu. Ndo naondoka hivyo. Mungu wangu, bado nilikuwa siamini ninachokiona. Mama Rohi aliniambia kijana wake kuna kitengo nyeti sana amekabidhiwa serikalini na inatakiwa awe na mke haraka iwezekanavyo kabla hajaapishwa. Hey, Shughuli. Mama Roy alinisihi sana nikubali ndoa na akanihakikisha sitajutia. Aliniambia ataenda kunilea na kunidekeza kama alivyokuwa ananidekeza mama yangu. Kwa vile wazazi wameshaamua, mimi wala sikuwa na kauli yoyote ya kuitoa pale mbele ya wazazi. Wazazi walipewa kitita cha pesa nyingi sana kama mahari na visindikiza mahari, na baada ya hapo walipewa pesa zingine kwa ajili ya kunifanyia maandalizi ya ndoa. Ndoa yangu ni miongoni mwa ndoa zilizofanyika kwa haraka zaidi kuliko kawaida. Yaani ni baada ya mahari kutolewa, siku iliyofuata nilienda kutafutiwa nguo na shopping ya viatu. Nyie. Zeni jioni ilipofika, wazazi wakaalika majirani na ndugu waje harusini kesho yake. Niliwanunia sana. Kesho ilipofika niliandaliwa kwa ajili ya kuolewa. Imagine naolewa na mtu sijamtia hata machoni. Ni picha tu ndo nimeiona, naye akatumiwa zangu, basi hata sauti yake tu sijasikia. Baada ya kuandaliwa tukakaa kidogo, tukaambiwa bwana harusi tayari ameshawasili, hivyo inatakiwa tuelekee kanisani. Zile zote gari alizokuwa nazo bwana harusi kutoka mjini ndo zilikuja kutuchukua kutupeleka kanisani. Nyie tumefika kanisani, nikateremshwa kwenye gari, tukaanza kumarch kuingia kanisani, tukamove. Wakati tunaendelea kusogea mbele pale alipo Rohi, nikawa najaribu kukodoa macho kiwiziwizi, namwangalia naye macho yake yote alikuwa ananiangalia mimi. Kichwani nilikuwa nawaza tu muda wa yale mambo mengine itakuwaje, mkaka alivyojazia yule na mimi nilivyo kadogo, si ataniua mimi katoto ka watu. Hey. Sijui itakuwaje. Kubwa na kusihi ujiunge nami katika sehemu inayofuata. Hii ilikuwa sehemu ya pili. Sehemu ya tatu tutaendelea kesho majira kama haya saa 3 usiku kama kawaida. Nakusihi usisahau kusubscribe, kwani support yako kushare na kulike. Toa maoni yako simulizi hii. Unasikiliza ukiwa wapi na nini maoni yako bwana? Tuwe wote simulizi kipande cha tatu. Hii inaitwa Mimi katika Penzi Zito wako na kushukuru kwa support yako. Mimi ni Mr. King Vam, siku zote tutakuwa wote kupitia VamTV katika simulizi. Shukrani zangu za dhati kwa wote mliosikiliza na kutegea sikio. Asante.